Hai watu wangu, inasemekana ya kwamba Karangu amekuwa akikasirishwa sana sana na video kama hizi ambazo ni za Trizah mamake Muraya pamoja na Karis wa PP Auto Spares. Apparently Mr. Wonderful huwa anaenda kusorora video za Trizah mamake Muraya ama Karis na some pseudo account kwa sababu hataki kwenda through yake, ataonekana ni yeye, but inaonekana kama haja get through Trizah mamake Muraya. Of course when he sees kwa social media picha kama hizi inasemekana ya kwamba zinamkera zaidi na anaanza kuomba ushauri kwa mapasta. Amekuwa akisikikana akisema ya kwamba apparently ya kwamba Trizah mamake Muraya anampitishia through very hard time na watoto, but hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu Mr. Wonderful is or was the husband, na hata saa hizi he is the one that is supposed to be responsible for watoto wake. He's supposed to be paying school fees for them, kujua wanakula nini, wanavaa nini, wanaishi wapi. But the last I heard is that ya kwamba hakuwa analipia watoto shule. Hata kuna wakati watoto walikuwa wamechelewa kwenda shule kwa sababu Trizah hakuwa amelipa school fees. Watoto saa zingine hawapati malezi mazuri kwa sababu Mr. Wonderful alikuwa anataka kupitishia Trizah mamake Muraya some pain, alikuwa anataka kumteach some lessons, alikuwa anataka amwambie you cannot do without me. Sasa ile shida ako naye ni ya kwamba Karis and Trizah look so happy, they are so together, ni wako a such a great match. Karis ni mtu ambaye anasaidia Trizah sana mpaka kumlipia trips za kwenda Dubai na nini na nini. Ni mtu ambaye amepatia Trizah freedom, ni mtu ambaye he is not physically abusive, but what Trizah said, Karangu has been physically abusive, emotionally, hata spiritually. Karangu has not been there for Trizah mamake Muraya, according to Trizah mamake Muraya na according na mambo ya mtandao. So I think what is bothering watu wengi ni why is Karangu all of a sudden becoming so much concerned with what Trizah is doing? Ni kwa nini kuna a lot of jealous, anger and pain katika Trizah moving on, yet yeye aliendelea na Kambete na Trizah alimwambia yeye hataki a polygamous marriage, anataka a monogamous marriage, so achague kama ni Trizah mamake Muraya ama ni Kambete. Karangu akachagua Kambete. Now that Trizah then moved on, why is it that Karangu sasa ni kama mambo yameanza kumramba, kimeanza kumramba sasa, anataka akuwe na Trizah, anataka Trizah ni kama bado amrudie. And this is a done case. Mr. Wonderful, if I was to advise you, ninge kuadvise kama vile Bishop JJ Gitahi alikuambia, hapa hakuna upendo. Trizah is no longer the wife that you used to know. She's now gone. Upendo ilitoka because ukishapitishia mwanamke some certain situation and condition and umweke design ile ulikuwa umeweka Trizah kwa geshoro, kwa mayai, kwa ng'ombe, kwa nguruwe, design ile tumeona ukipeleka Kambete huko kwa mahindi, angalie kulima mahindi, na unampatia brick phone, utaki akuwe na smartphone, utaki akuwe kwa mtandao, unataka umcontrol. That is how you lose a woman. The moment you cannot take your wife outing, mkumbuke za zamani wakati mkianza kupendana. If you don't continue dating your wife like vile unaona Karis hapa. Of course Karis ni mtu alikuwa na family and God forbid mambo ili happen vile ili happen. And Trizah ni mtu ambaye amepitishiwa through very hard times mpaka sasa akawa hajijui, hajielewi, anafikiria marriage na maisha iko hivyo until he found, no, until she found the best that God kept for her, which is Karis. So I think mimi kama ningekuwa wewe Mr. Wonderful, ningefocus na Kambete, make sure uachane na kupeleka Kambete kwa mahindi. Anza kufocus on pia making sure that she is the woman that you want to be. So manake Trizah is not the woman that you wanted her to be. Trizah is a woman that God wanted her to be. Na amepatana na mtu ambaye anaweza kumsaidia, mtu ambaye anampeleka ma outing, wanaenda evening walks, wana talk, wana chat kama vile unaona hapa wako close pamoja. I think wewe the last tuliona wewe ukifanyia Trizah alikuwa na gumboots, alikuwa amekonda, Alikuwa huyu mwanamke anaenda kuokolewa, Sobibo. Unakumbuka story ya Sobibo, akienda kuokolewa, alikuwa anaenda kujinyonga huko. Napitishwa through so hard time, watoto wanashindwa hata kuelewa namna gani. Alikuwa hatengenezi kucha, ajipaki mafuta, alikuwa na sijui alikuwa anajipaka Arimis. I don't think hata alikuwa anapaka Arimis. I think ilikuwa anajipaka avocado. So I think please allow her to move on. Hii story ya kufikiria kuna mambo inaweza kurudia eti wapasta sijui ni nini wazazi. The story is finished. This case is gone. This is a done deal. I think Triza has moved on. She's found great. She's found better and ako happy, and just understand that and move on with Kambiti ama uoe wengine. But this girl right here, I think this is a story of another day. Ashaenda, huyu ni forever, she's gone. The only thing that Mr. Wonderful unafaa kuelewa, just because she is now with Karis ama ametoka kwako does not mean that you neglect your children. You must still be responsible for your own children. Hao ni watoto wako kuzaa and you must take care of them. Usikuwe wale wanaume wanasema kwa sababu sasa amepata mwanaume mwingine eti uta neglect watoto wako. No, that is not the case. You must still be the father. You are their father, you must still be in their life. And mimi najua Triza sio mtu ambaye anaweza kukataza kuona watoto, but ni lazima ukuwe responsible. Jua wanaenda shule wapi, wanavaa nini, wanakula nini, and I don't think Triza would have a problem with that. The moment you neglect them, huwalipii school fees, hutaki kuwajulia nani, hutaki kuja kuwaona, hutaki kuwachukua, that is when I think Triza and you will have a problem and you will not be able to see those kids. But apart from that, najua hiyo sio shida kwa Triza. Mr. Wonderful, kama una masikio, sikia vile JJ alikuambia ya kwamba love ikiisha imeisha. Wacha kushinda ukijisukumilia ama ukijaribu kufanya sijui whatever whatever. If love is gone, is gone, it's done, it's a finito, that's it. Focus sasa na watoto wako. And I do not think ukifocus na watoto mtakuwa na shida na Triza, wala hamtakuwa na shida na who Triza is dating ama who Triza is getting married to. Kama ni mambo ya mahari itakuwa sorted out, mtajiangalia, mtajua namna gani. That's not an issue. An issue ni ya kwamba mtu ako na freedom, mtu ako free, mtu ako sawa, na wewe hakuna mtu anakuuliza. Sasa wewe focus na maisha yako na Kambiti na watoto wako na biashara zako, and I think everything will be okay. Lakini sasa usikuwe occupied ati kwamba all you are thinking is kuangalia nani Triza ni post gani amepost, Karis ni post gani amepost, Triza ako wapi sasa, ako Dubai, nani amempeleka Dubai, watoto wako na nani? Right now najua unauliza watoto wako na nani, ameachia nani watoto. All these are things that are really minute, kwa sababu wewe hata wakati ulikuwa na yeye na ulikuwa na Kambiti, hata kabla ulete Kambiti huko, nobody was asking you, so it's okay for her to do that also. Anyway, so Mr. Wonderful, I hope umeweza kutake hizo advice, and please just do you, endelea na ile kazi yako ulikuwa unafanya ya philanthropist, endelea kusaidia watoto na watu ambaye hawajiwezi. Of course focus na kazi zako za brand ambassadorial jobs, kazi yako ya kulima. I think you do very well in that. Of course, and you also are a family man right now, na bado wewe ni man of God, so there is a lot that you can do rather than keep spying on what Karis is posting about Triza, what Karis is doing with Triza, amempeleka wapi out, amempeleka dinner wapi, ũrerirwo no ihinda rĩrĩ, so utaki usikuwa unakimbia kuangalia through pseudo accounts, oh, Triza ni nini amepost, kwa sababu of course hutaki kuenda through hiyo yako asionekane ulikuja huko. It's okay. The best thing that you can do for Triza is to love her and want her to be happy, because akikuwa happy watoto wako watakuwa happy. The moment she is stressed na ako na mashida na maissues, watoto wako watapitia through magumu. Anyway, ni hayo tu watu wangu, msahau kusubscribe. Please tieni comment zenu, mseme what you think about KARANGU trying to spy on Triza and Karis na wanafanya nini. Msisahau kusubscribe na kufollow, and I'll see you on my next one.